Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Diva the Boss naye pia ameweza kuzungumzia swala la Mwijaku kuweza kupata nafasi ya kuwa mhamasishaji wa Wasafi Bet, influencer wa Wasafi Bet, vitu kama vile umeona. Kwa hiyo wameweza kuongea sana. Mwijaku anasema kwamba tunaenda kununua Rolls Royce OG na sio fake kama ile ambayo alionao Diamond sasa hivi. Kwa hiyo Diamond kupitia Wasafi Bet, yeye kama influencer Mwijaku wanaenda kusababisha kufanikiwa, wanaenda kusababisha Diamond Platnumz anaenda kupata Rolls Royce ambayo ni OG na sio fake. Yeye anasema hiyo ni fake, hiyo ambayo alinunua Diamond ambayo alinunua mpaka kufika Tanzania hapo imegharimu 2.2 billion, lakini Mwijaku anasema kwamba ni fake na kupitia yeye wataenda kufanikisha kupata Rolls Royce OG, na anasema kwamba Mwijaku ni kama maji. Mwijaku ni kama maji, usipoyaoga utachambia. Kwa hiyo Diamond amemuona Mwijaku hakwepeki, ikabidi aje amchukue amuite Mwijaku. Lakini Mwijaku watu wanasema kwamba wewe njaa ndo zimekusababisha ukaenda kwa Mondi, na anasema kwamba amelipwa pesa nyingi, amelipwa kama influencer, amelipwa pesa nyingi, na hizo pesa nyingi sio za Kitanzania, ni dola. Hiyo ni Mwijaku. Sasa Diva akaja akaposti na kusema kwamba mwenye pepo yake, my boss, mwenye roho yake, mwenye Wasafi beti yake. Yani ila Aristote, speech yako nimeipenda sana, mitano tena kwako. Unajua Aristote aliweza kuongea mambo mengi, akasema kwamba njaa sometime, kwa sababu yule mshikaji Mwijaku alikuwa anampondia Diamond, leo hii ameenda kuwa influencer, amechaguliwa kuwa influencer na akakubali moja zile. Kwa hiyo hapa namwambia kwamba Diva, ulichokiongea Aristote, mitano tena, nimependa sana ulichokiongea. Aristote akaja akamwambia kwamba komesha komesha, afa akacheka sana, Simba still number one. Afu Diva akamwambia komesha kabisa. Huyu akaja akasema kwamba hivi wewe pepo unaona ni kama kunya mavi tu, sio? Yaani uchezeshe kamari alafu uende peponi? Kweli wewe ni pimbi. Shobo zikizidi sana utakufuru na bichwa lako kama kubwa la siafu. Mjinga wewe, eti pepo yako. Unasema kwamba bongo siami mimi. Unasema kwamba brother, umepewa listi ya watakaoingia mbinguni nini? Maana umepanic utafikiri umepewa rungu la kuhukumu watu. Unasema unaongea nini wewe? Unasema kwamba da, umeongea kwa hisia, pole sana ese. Unasema kwamba endelea posti vifenicha vyako jamani. Unasema kwamba Diamond ndio mwenye pepo yake, kama utaki jiue. Unasema tafuta sana hela uache kuwa na makasiriko. Diva akamwambia kwamba uza Lionel, uza vimbao vyako huko, endelea kuuza vimbao vyako huko, shika ukuta, nimemaliza, maana akili zako ziko jamani. Wanasema kwamba I say mambo ni moto sana I say. Wanasema kwamba hapo tu ndipo unaponiuzi mimi hapo tu ndipo unaponiuzi mimi kumbashiria pepo, pepo haingii mwanamuziki, Tariki Swara, mshirikina, mcheza kamari, mzinifu na kadhalika. Hayo yote ni haramu. Unapata wapi jasiri wa kumbashiria pepo mtu? Povu ni ruksa. Yaani anasema kwamba hapo tu ndo unaponiuzi. Pepo haingii mwanamuziki, tariki swara, mshirikina, mchezesha kamari na mzinifu. Hakuna pepo. Wanasema jamaa ana roho ya kipekee huyu, sijawahi kuona. Wanasema kwamba ila huyu Mwijaku atafika mbinguni kachoka sana. Wanasema kwamba hivi huwa mnamwalika Mwijaku wa nini? Kamdhalilisha sana bosi wenu, achaneni naye huyo jamaa, akili zake haziko sawa. Wanasema mimi nimempenda Aristote alivyopewa mic na yeye kachia jidongo fulani hivi. Itasema kwamba eti pepo, wewe unaijua pepo wewe au unaongeaga tu upumbavu za kipumba za mchele, mwenye pepo jamani. Wanasema kwamba naona Aristote umemwangushia kitu kizito Mwijaku, umempiga vijembe vya live kabisa. Wanasema huku ni kumsujudu binadamu wenzio. Pepo unaijua wewe? Hivi unajifurahisha kwa kuandika hayo au unajua maana ya pepo? Unasema Diva, tumia akili wewe. Hapo kwenye pepo ndio umekosea kusema hivyo. Yaani uchezeshe kamari au ucheze kamari eti uende peponi. Wewe ni mwanamke, hebu acha kujidanganya. Yaani wewe msifie unavyoweza huyo bosi wako, lakini usimkufuru Mungu kwa kusema hivyo. Unasema kweli Simba ni Watandale.
Wanasema kwamba huo uchebe au wanasema kwamba yani wewe ndo hujui kuongea kitu chochote Diva. Huwezi kusema kwamba Diamond anaenda peponi kwa kamari. Wanasema kuna vitu huwa mnaongea mpaka mnakufuru. Kuna binadamu au kiumbe mwenye pepo kaa jamani, huo uchawi mwingine uliopitiliza unakuwa hufai. Wanasema tafuteni hela jamani, wewe si ndio ulikuwaga unamponda leo kiko wapi tena? I say umaskini huu unajidai kila siku kuwa wewe wakishua, lakini dhiki tupu ndo zinakusumbua. Wanasema kwamba nakukumbusha tu Diva, mpe sifa zote ila usiongelee swala la pepo. Pepo ni kitu kingine kabisa. Kaa tena tafakari kuhusiana na hilo neno pepo. Wanasema kwamba 10 sio mitano tena, bosi anakusahauje sasa wewe. Wanasema kwamba wewe ndo haujulikani. Wanasema kwamba I say mambo ni moto sana, hatari, Simba poa sana, Mwijaku tumbo limemuuma. Wanasema kwamba acha ujinga wewe, pepo gani unayoongelea? Pepo ya kamari na umalaya? Acha ujinga. Asema kweli dada huyu ni moja tu. Wanasema kwamba kama Ricardo Momo tu. Wanasema kwamba mtu na nusu huyu hapa. Wanasema da, I say nimepitwa na sijui kitu. I say mbona pamoto Insta. Nimepitwa na sijui kitu kinachoendelea. Mbona pamoto Insta? Wanasema kwamba mtu anayecheza kamari huyo ni motoni na sio peponi kama mnavyosema. Wanasema aliyekutia I say. Wanasema kwamba usimkufuru Mungu dadangu, eti peponi. Pepo gani unayoongelea wewe? Acha kufuru. Wanasema kwamba huyu Mondi ana roho sio ya kibinadamu, achunguzwe. Mwijaku na matusi yote yale, lakini bado kampa kuwa mhamasishaji wa kampuni yake ya kubeti. Kweli wanasema kwamba wewe kweli ni mpuzi. Pepo usifikirie ni kitu cha mchezo mchezo. Anasema njaa haina mbabe. Mwijaku leo Wasafi kweli, dunia haina huruma. Mimi nawachukia sana wanafiki, ikiwa ni akiwa pamoja na Mwijaku nawachukia sana. Wanasema cha mwisho mjifunze, myaonayo mtandaoni sio uhalisia. Wakati wote watu wanatafuta pesa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo jifunze kitu. Wanasema kwamba tafuta chako tuone kama hautoiba. Wanasema nakukumbusha tu Diva, acha kuongea mambo ya pepo wewe, haujui kiundani pepo ni nini. Wanasema cha mwisho, Mwijaku ana hali ngumu sana huko aliko. Jamani tumuombee tu mambo yakae sawa, kwa sababu aliyataka mwenyewe na sasa hivi mambo yameshakuwa hivyo. Dunia twapita, dunia tupo njiani tuelekea kwetu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Weka komenti yako, na sisi tutakutana nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndo mara ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwenye channel kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.